Na leo insha Allahu taala tutaingia katika mlango unaozungumzia masala ya al-Eidain, masaili ya al-Eidain kulingana na silsila ya kitabu chetu Manhaju Salikin. Anasema Sheikh rahimahullahu taala kuhusiana na masail yanayoambatana na swala ya idi mbili. Ameanza na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, aliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam annasa bilkhuruji ilayhima, kuamrisha watu kutoka kwa ajili ya idi mbili, hata alawatiqa, mpaka wale wasichana wadogo wadogo ambao wanafika kwenye marhala ya kubalehe sasa. Walhuyadha, vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na swala ya idi mbili alikuwa akiwaamrisha mpaka wanawake walio na hedhi kutoka, yashhadna alkhaira wa da'wata almuslimin, kwenda kushuhudia kheri katika vile viwanja vya Eid na vile vile kuitikia kuona muito wa Waislamu. Wayatazilu alhuyadhu almusalla, lakini hawa ambao wako na hedhi huwa wanajitenga na ule musalla pale pindi watu wanapoanza kufanya ibada ya sala, wao huketi nyuma yao, ambayo ni hadithi muttafaqun alayh. Rahimahullah taala, katika mlango huu ameanza na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo hadithi hii imekuja kutuhimiza, yani inatoa raghba ya umuhimu wa mtu kutoka kwenda kuswali swala ya Idi mbili. Na hapa kwenye hadithi hii ndio tunatoa hukumu ya salatul eidain. Salatul eidain ni ipi hukumu yake? Hukumu za Uislamu ni tano, imma ni faradhi ama ni sunna au ni mubaha au ni makruhu au ni haram. Sasa salatul eidain hukumu yake inaingia wapi kwenye vitengo hivi vitano? Baadhi ya wanachuoni wanasema salatul eidain hukumu yake ni wajib. Salatul eidain hukumu yake ni wajib. Na kuna kauli nyingine inasema salatul eidain ni fardhu kifaya yani ni faradhi ya kutoshelezana. Wakifanya baadhi tasqutu anil baqin, wakitoka baadhi yetu kwenda kuswali sala ya Eid, wale ambao hawakwenda tayari wao wameondokewa na madhambi. Na kauli ya tatu inasema kwamba salatul eidaini sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa, na hii ndiyo waliosimama nao wengi katika wanawachuoni. Katika wanawachuoni wengi, mbali na hizi kauli tatu, wamesimama na kwamba salatul eidaini ni sunnatu muakkada, na ushahidi wa hayo ni hii hadithi ambayo tumeisoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaamrisha watu watoke waende wakaswali swala ya Eid, mpaka watoto wa kike wale ambao wako kwenye marhala sasa ndio wanaingia kubalehe, kwa sababu katika mifumo ya Uislamu haimruhusu mtoto wa kike kujitokea bure, anatoka bila sababu za kimsingi, kama vile sura ilivyo leo tunavyoona. Na vile vile kuonesha kwamba ni sunnatun muakkada mpaka watoto wa kike ambao wako kwenye hedhi, wanawake ambao wako kwenye hedhi wanaruhusiwa kwenda kwenye musalla, yani waende kwenye kile kiwanja ambacho watu wanaswalia Eid, lakini wao wataketi nyuma ya wale wanawake ambao wako tahara wanaswali. Ikifika wakati wa kuswali, wao wataketi wakisubiri mawaidha, wakisubiri khutba. Rahimahullah taala akiendelea kusema, nasema waqtuha, na wakati wake hii salatul eidain, yani tunakusudia sala ya Eidul Fitri na Eidul Adha, ambayo Eidul Fitri ni idi ambayo inakuja baada ya Ramadhani, inakuja tarehe mosi katika mwezi wa Shawwal, na Eidul Adha inakuja ni siku ya 10 katika mwezi wa 12 wa Kiislamu ambao ni Dhulhijja. Asema waktuha, wakati wake, min irtifai shamsi, ni kutoka kule kupanda kwa jua, qadra rumhi, kiwango cha mshale, qadra rumhi, kiwango cha mkuki, ila zawali, mpaka kufikia kupinduka kwa jua. Huo wote ni wakati wa swala ya Eid. Yani manake wewe kuanzia saa 1, saa 2 mpaka kufika saa 5 na hapo salatul Eid inaweza kuswaliwa, ni jaiz, huo ni wakati wake. Na wako baadhi ya wanachuoni walikuwa wanasema hata wakati wa dhuhuri mtu anaweza kuswali, Ahnaf, madhahibu al-Ahnaf, madhahibu ya Abu Hanifa wanasema hata dhuhuri mtu anaweza kuswali, lakini kauli hii inapingwa kwa sababu kuna aya Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Inazungumzia faradhi, lakini hata swala za sunna, kila swala ina wakati wake ambao umewekwa. Kwa hivyo huwezi kuiswali swala ambayo imewekwa kuswali wakati irtifai shams, wakati wa kupanda jua ila zawali. Swala hiyo iishe wakati wa kupenduka, wewe uianze kuiswali mina zawali, kutoka kupenduka kwa jua, utakuwa umeiweka swala kwenye wakati ambao sio wa kwake. Wasunnatu, na sunna katika kuiswali salatu al-eidain, ya kwanza fi'luha fi sahara, ni sunna kuiswali sala ya Eid kwenye viwanja. Ni sunna kuiswali sala ya Eid kwenye viwanja, wala sio sunna kuiswali sala ya Eid katika msikiti. Nafikiri tuko pamoja. Lakini ikitokea dharura pengine kwenye viwanja, yani pengine kuna dharura ya mvua, kuna matope, kuna utovu wa usalama, basi hapo watu wataswali kwenye msikiti, au kuna dharura yoyote ambayo ni dharura shar'i ya kisheria ambayo inaingiliana na wakati kama ule. Jambo la pili, wa ta'jilu al-adha, ni sunna kuifanyia haraka salatu al-Eid al-adha, ile sala ya Eid ya kuchinja ni sunna kuifanya haraka, yani kuiswali kwa mapema zaidi. Jambo la tatu, wa ta'khiru al-fitri, ni sunna kuichelewesha ile Eid al-Fitri, ile sala ya Eid al-Fitri ni sunna kuichelewesha. Eid al-Adha unaifanyia haraka kwa sababu tuna ibada nyingine bado inatusubiri, kuna an-nusuk, kuna ibada ya kuchinja. Kwa hivyo mtu afanye haraka ili arudi ende akachinje. Wa ta'khiru al-fitri asema na kuichelewesha, yani salatu al-Eid al-Fitri unaichelewesha. Jambo la nne, rahimahullah ta'ala anasema wal fitru, na kufungua fil fitri, katika wakati wa Eid al-Fitri, yani unafanya ufunguzi kabla hujakwenda kuswali. Ha? Na sunna hii watu wengi huwa wanaikosa. Yani yeye amezoea kufunga mwezi mzima mpaka ile siku ya kufungua pia yuaona kwamba kwani kuna ubaya gani? Katika mambo ya kisunna Muislamu hufai wewe kuyapinga. Mmoja katika watu katika siku ya mwisho ya Ramadhani, yani kwa mapenzi yake makubwa kwa Ramadhani, basi ilipofika wakati wa kufungua yeye hakufungua, alisubiri mpaka saa 3 usiku. Akiulizwa anasema leo siku ya mwisho. Kwa hivyo kama ni siku ya mwisho ndio jicheleweshe, haifai wewe kuchelewa katika kufungua. Na vile vile wakati wa Eidul Fitri asubuhi yake inapofika, wewe wajiandaa kwenda Eid, usiende kuswali kabla hujafungua kinywa chako, khasatan qabla salati, hasa kabla ya sala, bitamaratin witra, na ni sunna wewe ufungue na tende, na tende zile uzile katika mfumo wa witri. Mfumo wa witri manake ule tende moja au tatu au tano au saba, yani inakwenda katika zile odd numbers, haiwezi kugawanyikana kati ya zile tende. Vile vile jambo la tano anasema wa an yatanadhafa wa yatatayaba laha, mtu ajisafishe awe msafi wakati anakwenda kuswali salatul eidain, swala ya hizi idi mbili. Wa yatatayaba laha, na ajitie manukato, ujitie perfume yako kama ni oud, unukie vizuri uende uswali salatul Eid. Jambo la sita, rahimahullah taala asema wayalbasa ahsana thiyabihi, na avae nguo yake nzuri ile ambayo anaiona ni katika bora katika nguo zake, kwa lengo la kwenda kusherekea, kwa lengo la kwenda kuswali salatul Eidain. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wakati mmoja alimnunulia Mtume sallallahu alaihi wasallam burda, joho la thamani sana, lakini lile joho lilikuwa yani katika kushonwa kwake limefanywa muzakhrafa na vitu ambavyo sio jaiz, yani vitu visivyofaa, zile marumaru wanazozivaa wale wafalme. Alipompelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hili ni zuri, lakini sio katika marembo yetu, sio katika mavazi yetu. Hakulivaa Mtume. Lakini Mtume alikuwa kuna joho lake ambalo ilikuwa limetengenezwa kutoka Yaman, kwenye vitambara vya kutoka Yaman vyenye thamani wakati huo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilivaa wakati wa Eid, akilitinga lile joho lake wakati wa Eid. Kwa hivyo Inatuonesha kwamba Muislamu anaruhusiwa kuvaa nguo nzuri, kuvaa nguo ambayo inaonekana na muonekano mzuri, na yeye mwenyewe anaifurahia nguo ile, madamu nguo ile haitaingia katika zile nguo ambazo ni za haramu, au haitaingia kwenye nguo ambazo zimechanganywa na vitu vya haramu. Kwa hivyo siku ya Eid mtu atavaa nguo nzuri ambayo itakuwa ni yenye kupendeza kwenda kuswali salatul Eid. Jambo la saba, miongoni mwa sunna ambazo anatakiwa Muislamu kuzifanya, wayadhhaba min tariqin, aende kwa njia, wayarjia min akhar, na arudi kwa njia nyingine. Wakati wewe unaenda kusali Eid, ni sunna kutumia njia tofauti na ile utakayoirudia. Siku moja tuliwahi kueleza baadhi ya hikam zake, miongoni mwa hikma za kutumia njia tofauti. Miongoni mwa hikma ni kwamba wakati unaenda utaonana na watu tofauti, na wakati wa kurudi unaonana na watu tofauti, na lengo ni kuwajulia hali na kuwasalimia. Umepita na njia hii umekutana na masaiba zako wapya, umerudi na huku umeonana na wengine. Kwa hivyo Uislamu unatufundisha pia ziarat, yani manake hii ni dalili ya kuonesha kwamba wakati wa Eid ni siku ya wewe kuweza kuwatembelea marafiki, ndugu, watu uliowapeza, ukaenda ukawatembelea. Lakini kuna watu, baadhi ya watu huwa wanaihusisha siku ya Eid. Baada ya kumaliza kusali Eid amekula, anayehusisha ni siku maalum ya kwenda makaburini, enda kufanya dua, kwenda makaburini kuwasomea, kuwafanyia dua, kuwasalimia waliofariki. Hili ni jambo ambalo ni sunna, lakini Muislamu hufai kufanya takhsisi kwamba wewe huwezi kwenda kufanya ziaratul qubur, huwezi kwenda kuzuru makaburi mpaka ifike siku ya Eid. Watu wanajikusanya siku ya Eid, msikiti mzima au familia, yani Eid mpaka Eid watu ndio wanakumbuka jamaa zao. Hii ni katika mambo ya bid'a, ni katika mambo ya kiuzushi. Bali Muislamu wakati wowote anaruhusiwa yeye kwenda kwenye makaburi na akawasalimia na akaombea dua wale walio ndani yale makaburi. Kwa hivyo hii inatupatia hoja na dalili ya kwamba ikifika siku ya Eid ni siku ya kutembeleana. Unaweza kutembelea familia, maami, mashangazi kwa ajili ya kuwajulia hali, watu wanakumbatiana, wanapeana hadayati, zawadi na mengine ambayo hufaa kufanywa siku ya Eid. Katika hili jambo la saba akaeleza Sheikh rahimahullahu ta'ala. Sasa anaingia kutuelezea ile namna ya kuiswali ile salatu al-Eidain, akasema fayusalli bihim rak'atayn, atawasalisha watu rakaa mbili kuswali ile salatu al-Eid bila adhanin wala iqama, hakuna kuadhini wala kukimu, hakuna adhana wala iqama katika salatu al-Eid. Yukabbiru fil ula, ataleta takbira ya kwanza. Kisha baada dhalika yukabbiru fil ula, ataleta takbira katika rakaa ya kwanza sab'a takbirati al-ihram, ataleta takbira saba, pamoja na ile ya mwanzo kabisa zinakuwa ni saba. Na nau nafikiri tunajua nau ni muttafaqun alayhi, utanyanyua mikono yako Allahu akbar kwa kila takbira. Ama kuhusu swala ya janaza ndio mukhtalafu fihi. Katika kusalia janaza, yani ulama wamekhtalifiana, je, yule mwenye kuleta zile takbira atarufaisha mikono yake kwa kila takbira, zile takbira nne Allahu akbar? Kauli ambayo ina nguvu ni kwamba utanyanyua mikono yako kwenye ile takbira ya kwanza kwenye salatul janaza, Allahu akbar, kisha zile tatu zilizobakia basi hakuna uwajibu wote wala sunna yote ya kuwewe kunyanyua mikono. Ama kwenye salatul Eid ni muttafaq kwamba unaruhusika kunyanyua mikono yako kwenye takbira zote zile saba katika rakaa ya kwanza. Wa fi thania, na katika rakaa ya pili khamsan, ataleta takbira tano, si wa takbira tele kiam, mbali na ile takbira ya kusimama. Kwa hivyo pamoja na ile takbira ya kusimama zitakuwa sita. Kwa hivyo kiufupi raka ya kwanza zitakuwa takbira saba na katika raka ya pili zitakuwa takbira sita. Na ipo kauli pia ya kuleta katika rakaa ya kwanza takbira nane na rakaa ya pili kuleta takbira saba.
Ama muttafaqun alayhi ni hizi takbira saba ya kwanza na takbira sita katika rakaa ya pili pamoja na ile ya kunyanyuka. Rahimahullahu ta'ala asema wayarfa'u yadayhi, atanyanyua mikono yake ha? Atanyanyua mikono yake maa kulli takbira. Sheikh Abdurrahman Saadi asema atanyanyua mikono yake kwa kila takbira kama nilivyotangulia kusema. Baada dhalika swala itakuwa imekamilika. Wayahmadullah, kisha baadaye yani imamu wetu khatibu wetu atamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Yani malengo yake anakusudia kwamba ataanza khutba. Na wengi wao wakiswali zile raka mbili siku ya Eid hataki hata kusubiria khutba, na ile khutba ina maana yake na ina umuhimu wake. Mtu akishamaliza mbio anakosa yale ambayo khatibu ameandaa kwa lengo la ile Eid. Waisalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, naam, na atamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baina kulli takbirataini, kati ya kila takbira mbili, ambayo Sheikh rahimahullah ta'ala hapa anastadili kwa hadithi ambayo imepokewa katika Sunan Tirmidhi. Wengi katika wanawachuoni wengine wanasema sanadi yake ni munqati, yani maanake kila baada ya takbira Allahu akbar wamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, thumma baada dhalika anapiga takbira nyingine kwenye zile takbira za Eid. Yani ile raka ya kwanza sisi tumesema wanapiga takbira saba. Sasa kila kati ya takbira kutoka takbira hadi nyingine pale katikati unamswalia Mtume. Tofahamiana? Thumma yaqra'u al-Fatiha wa sura, kisha yani atasoma suratul Fatiha na sura nyingine kwa kila raka. Yajharu bilqiraa fiha, atadhihirisha kisomo chake, atasoma kwa sauti. Katika raka ya kwanza atasoma suratu Al-Ala na raka ya pili atasoma suratul Ghashiya, ama pia aweza kusoma suratul Ala na raka ya pili akasoma suratul Kafiruna, ama anaweza kusoma sura yoyote ile, lakini hizi ndio katika zile sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikokoteza, yani zile sura ambazo waweza kuzisoma. Fa idha sallama, atakapotoa salamu, khataba bihim khutbatayn, atatoa khutba mbili, ka khutbatay aljumua, kama khutba mbili za Ijumaa kwenye madhhab ya Abdurrahman Saadi rahimahullah ta'ala. Yeye anafuata sana madhhabu ya Imamu Ahmad, yani unatoa khutba mbili. Lakini wengi katika salaf yani wanasema pia yani hakuna haja ya khutba mbili. Hata ukisoma baadhi ya vitabu vya fiqh vya salafu wengine, wao khutba mbili wameziweka kando kabisa, kwa sababu wanachelea isije, iko riwaya, iko hadithi kabisa, wanachelea kufanana yani salatu al-eidain na kufanana na Jumua, tofahamiana. Lakini mtu aweza kutoa hutuba mbili na mtu aweza kutoa hutuba moja. Manake khatibu anasimama anahutubu, akishamaliza anatia dua wa yansarif, kisha anatoka anaendelea na mambo mengine. Illa annahu yadhkuru fi kulli khutbati al-ahkam al-munasiba lilwaqt, isipokuwa atakuwa anawakumbusha kwa watu kwa kila khutba kuhusiana na hukumu inayoambatana na ule wakati. Ikiwa bia environment iko kwenye hali fulani, basi khatibu ataangalia yale mazingira, alafu atakuwa anawakumbusha watu kupitia zile hali ambazo Waislamu wako nazo. Wayustahabu, na inapendezeshwa, yani ni sunna, at-takbiru al-mutlaq. Kuna takbira zinazoitwa mutlaq, ghairu muqayyad, hazikufungamanishwa na kitu, ambayo anasema lailatul Eid, zile siku mbili za Eid watu wanafaa kuleta zile takbira. Wa fi kulli ashri Dhilhijja, na yale masiku 10 ya Dhilhijja, yani inapoingia Dhilhijja tarehe mosi, watu wanaruhusika kuleta takbira mpaka kufika wakati wa Eid. Na baada ya Eid watu wanaleta takbira baada ya siku tatu, zile ayamu tashriq. Walmuqayyad, na takbira tu ambazo ni muqayyad, zimefungamanishwa na kitu.
Manake aqiba almaktubat min salati fajri huletwa baada ya sala za faradhi kuanzia alfajiri yauma Arafa, siku ya Arafa ikiwa ni Dhulhijja, ila asri akhiri ayami tashriq, mpaka kwenye yale masiku matatu, zile ayamu tashriq mwisho wake, ambao husimama wakati wa alasiri, ukomeka ile wakati wa alasiri. Wasifatuhu, na sifa yake, yani takbir, mtu atasema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Wako baadhi ya watu wanazileta nyingi mpaka sijui azama al-ahzaba wahda, sijui vitu kama hivyo. Sasa zile ni ziadati, ni ziadati ambazo hazikupokelewa. Wako wengine katika wanaochuoni, nakumbuka kama niliwahi kusoma kauli ya Sheikh Uthaymeen akawa anasema kitu kama hicho kwamba kuna ibaha fulani, lakini nitayafuatilia zaidi, lakini sio katika yani vitu ambavyo vimepokelewa kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa ndio khitam, ndio mwisho wa mlango wetu unaozungumzia masaili ya Eidain. Insha Allah taala, katika mlango unaofuatia tutakuja kuzungumza kitabul janaiz, kitabul janaiz. Kwa hivyo tutafungua mlango wa maswali insha Allah taala, ikiwa tuna maswali. Albabu maftuh insha Allah. Naam habibi.
Hii takbir baada kuanza Idi waweza kuwa siku tatu, kuna kwa Idi mbili zote ama ni kwa Idi moja?
Ni kwa idi moja ile ayamu tashriq. Ayamu tashriq zinakuja wakati wa Eid al-Adha, zile siku tatu baada ya Eid ndio ayamu tashriki, unaendelea kuleta zile takbir. Ama katika wakati wa Eid al-Fitri, basi baada ya sisi kumaliza kuswali ile salatul Eid, zile kukomeka pale zile takbir
Yafaa kila kusali hapa kutoka msikitini ama ni kila mmoja binafsi yake?
zote ni jaiz. Tunaweza kuleta baada ya kila faradhi kama tulivyoeleza hapa, kila baada ya swala ya faradhi watu wanaleta takbir. Hata wewe mwenyewe ukiwa unatembea pale nje unaruhusika kuleta takbir, yani uko kwenye gari lako, pengine umeenda sokoni, na hivyo ndivyo ilivyokuwa wakiwemo salafuna saleh. Basi wakiingia masokoni zinasikika zile sauti za takbira, watu wanaleta, kila mmoja analeta kivyake, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, vitu kama hivyo. Allahu a'lam. Naam habib.
Swali lingine. Swali.
Naam, naam habib.
Sema katika maswali matatu,
Naam.
maswali matatu katika hii iliyopita ilikuwa ya Ijumaa.
Naam.
Kuna baadhi ya watu wakaswali Ijumaa, swali Ijumaa saa za asubuhi wanaswali swala ya Idi. Kauliza wanasema haijuzu kuwa kuswali swala ya Ijumaa, ijuzu kwenda kuswali swala ya Ijumaa katika swala kama kuswali swala ya Ijumaa. Alafu katika haya masuala ya takbira, je, kulikuwa namna fulani ya kusema ama kuna sigha ya kama vile kama ile namna wanavyosema watu Allahu akbar, ama mtu anaweza kujisemea namna yoyote. Alafu katika kuswali uwanjani, kule unapoingia pale kuswali uwanjani, waruhusiwa kuswali sunna pale uwanjani ama hakuna sunna, wewe ni swali ndio kuswali?
Barakallahu shaykhana. Naam, maswali ni matatu. Swali la kwanza kwa haraka haraka, endapo salatul Eid ittafaka bil Jumaa, sala ya Eid imeafikiana na siku ya Ijumaa. Nafikiri swala hili limekuwa lina, yani kwanza limekuwa ni swali ambalo limekuwa likizunguka sana katika social media, na wanawachuoni kwa kweli, ulamaul qudam, wale wanawachuoni waliotangulia wote tayari washalijibu, tena wakalijibu katika namna nzuri zaidi. Na bila ikhtisar ni kwamba lau itaafikiana salatul Salatul Eid wa salatul Jumaa, Muislamu hasiiwache salatul Jumaa. Mimi msimamo wangu kidogo utasimama tofauti na watu wengine. Yani manake salatul Jumaa ni katika swala ambazo ni faradhi. Salatul Jumaa ni katika swala za faradhi. Ama salatul Eid ni katika swala ya sunna. Kwa hivyo haifai kupotea faradhi kwa sababu ya sunna. Ama watajuzishwa baadhi ya watu kutokuiswali salatu aljumaa ikiwa wameswali sala ya Eid. Ikiwa mtu hayuko mjini mathalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaruhusu baadhi ya watu wasiswali Ijumaa kwa sababu ilikuwa sehemu ya kuswali Eid ni katika kiwanja cha nani? Cha Mtume. Na wao kurudi kwenye majumba yao, kwenye zile bawadi zao, sawa sawa, kuenda mpaka kuja kurudi tena kuswali ile sala ya Ijumaa inakuwa ni dhiki. Sijui tuelewana. Akawapatia udhuri ya kwamba nyinyi msirudi kuswali salatul Eid, bali mtabakia mswali salatul dhuhur. Sio kwamba swala itakuwa imepotea siku hiyo. Ule ule wakati wa kuswali salatul Jumaa wao wataswali salatul dhuhur. Tuelewana? Kwa hivyo mimi nimeshika msimamo ya kwamba salatul Jumaa la tasqutu bi salati al-Eid. Salati ya Ijumaa haianguki kwa sababu ya sala ya Eid. Pamoja na kwamba Sheikh Uthaymeen rahimahullah ta'ala yeye amesema kwamba mtu akiswali salatul Eid sio lazima kusali sala ya Ijumaa, lakini arrajih indi, ile niliyoiona kwamba ina nguvu kwangu ni kwamba salatul Jumua la tasqut, haianguki bi salati al-Eid. Kwa hivyo ikiwa kuna udharura kwamba yeye ametoka mbali atakuja kusali Eid, kurudi kuja kuswali Ijumaa, yeye asirudi, yeye ataswali kule aliko salatu dhuhur. Ama katika upande wa imam, imamu kwake yeye haipotei, alaysa kadhalika. Ima wale wenye kuswali watakuja kwa walio karibu au walio mbali watakuja, imamu yeye lazima isimamishe salatu aljumua, lazima isimamishe salatu aljumua. Na tulieleza juzi salatu aljumua zile ahkamu zake. Hata kama ni watu watatu ndio wamekuja, basi imamu yeye atasimamisha ile salatu aljumua. Nafikiri kwa kiwango hicho nimejaribu kujibu insha Allah taala. Zaidi Allahu a'lam. Swali la pili, tuko kwenye kiwanja cha Eid, mtu anaenda kwenye musalla, je, anaruhusika kusali sunna pale kwenye kiwanja? La, haruhusiki pale kusali sunna pale kwenye kiwanja. Wako baadhi ya watu wakifika pale anapiga raka mbili. Lakini ikiwa swala ya Eid imeswaliwa msikitini, yeye akiingia msikitini atapiga raka mbili ambazo ni tahiyatul masjid, ni maamkuzi ya msikiti. Sawa, haitokuwa kablia wala baadia, kwa sababu hakuna kablia na baadia katika salati al-Eid. Alafu swali la tatu shekhe lilikuwa
Dua ya kuimba ile nyingine, namna ya kuimba ile.
naam, namna ya kuleta takbira. Unakusudia sauti. Kuna sauti imezoeleka, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baadhi ya wanawachuoni rafadhu an hadha, wameipinga hii kabisa. Yani maanake ile takbira ukitaka kuileta ilete tu kawaida, hata kama ni jamai, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini kiupande mwingine hatujaona ni mani, hatujaona kwamba kuna kitu chochote cha kuzuilia kwamba sauti hii isitumike, kwa sababu kwenye adhana tuna sauti tofauti tofauti. Lakini ikiwa iko insha Allah taala, wacha tufanye bahthi ziada insha Allah, wacha tufanye bahthi ya ziada, alafu tutakuja kuirudia tena swali kama hili. Sawa sawa. Naam, kuna swali lingine? Billah. Naam habibi.
Nasema kuhusu ile dua kabla hujafunga swala, kuna dua, sio?
Naam.
Sasa kama ushampata imamu wa ashaanza soma alhamdu pengine, sio?
Naam.
Waweza isoma ile dua kabla hujafunga swala.
Imamu anaswalisha swala gani?
Swala tunasema ile kama wafunga swala, ile dua sema ukisema Allahu akbar, wataja dua mwanzo, sio?
Naam. Naam.
Ndio unasoma katika sunna pia waweza funga swala katika hiyo dua alafu kaendelea.
Oh, katika swala ya sunna. Naam, ile dua ul-iftitah ni katika swala zote. Katika swala zote Unasoma ile dua imma wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati au nyingine, manake ziko sampuli sampuli. Kwa hivyo katika swala ya faradhi utaleta, katika swala ya sunna wewe utaleta ile dua. Mwanzo nilikuwa nimekuelewa kwamba ikiwa umekuja na imamu anaendelea swala, nilikuwa nimeelewa hivyo. Je, utasoma ama usome? Ndio nikawa nakuuliza itakuwa ni swala gani? Lau kama ni swala ya jahri, wewe ukishapiga takbiratul ihram, wewe ni mafrudhu wewe umsikilize imamu sasa kile anachokisoma. Kwa hivyo hiyo dua nini nini utanyamaza umsikilize al-imam. Naam. Allahu a'lam.
Mimi ombi japo
Naam.
swali bali ni ombi.
Naam.
Katika hii mada yetu, mada nzuri sana swala.
Naam.
Tumepita sehemu nyingi sana. Tumepita ni milango mingi. Lakini mimi naomba urudie sababu baadhi ya yale makosa yalikuwa ukisema nyuma bado yanafanyika vile vile kwa msikitini.
Naam.
Na mada ushaizungumza, ushaimaliza. Mada ushaizungumza, ushaimaliza, bali makosa bado yanafanyika vile vile kwa msikitini. Kuzungumzia sehemu yako ya hii tunafanya vile vile. Sasa mimi ningependelea tu kama tutapata muda urudie tena hili somo letu la swala.
Ndio. Mlango huu wa Ideni.
Hili somo letu la swala.
Oh, ili swala sio? Insha Allah Taala, Allah tuwafikie kila la kheri insha Allah. Nafikiri mawazo yako ni mazuri mno na yana nia nzuri insha Allah Taala. Lakini unaonaje lau kama tutakuwa tunazungumzia swala kwa kitabu kingine, sio? Insha Allah. Haya, insha Allah. Naam, Sheikh Abdullah.
Nimesema wakati wa kupiga takbir swala Idi, kila baada ya takbir tamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maamuma ama kwa imamu peke yake ama mpaka kwa maamuma.
Hapa ni yule ambaye ana yoyote anayeswali, imamu na maamuma, yeye ataweza kumswalia Mtume, yani kila baada ya takbira mbili. Nafikiri tufungie hapa insha Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk walhamdulillahi rabbil alamin wa barakallahu fikum.